Huyu binti alikuja hapa. Umetokea wapi?
Beti.
Eh?
Makibeti.
Mwakibete.
Ndio.
Mimba ngapi zimetoka?
Mbili.
Mbili. Ndio ukaja hapa.
Ndio.
Nani alikwambia uje hapa?
Mama moja tunasali naye hapa anaitwa Mama Richi.
Mama Richi yuko wapi? Njoo. Iwe na nguvu kidogo. Huyu ulimkuta wapi?
Huyu ni jirani yangu, mpangaji wa jirani yangu.
Alikuelezea shida yake.
Mimi mwenyewe kwanza kufika hapa mimba zilikuwa zinatoka. Ndio nikaja hapa.
Hebu weka mic vizuri basi, alafu uwe na uhakika unachokisema basi. Wewe mwenyewe kufika hapa
Ni chanzo cha mimba kutoka.
mimba zilikuwa zinatoka na wewe.
Ndiyo.
Mwaka gani uko hapa wewe?
Ni muda mrefu sana. Maana mtoto niliyepata hapa yuko darasa la 3, naingia la 4. Alipokuwa ananishuhudia huyu kusema mimba zinatoka, nikasema twende, kuna watoto kule utapokea.
Twende, kuna watoto kule.
Ndiyo. Kwanza mpangaji wake, mwenye nyumba yake alikuwa anawaambia waende kwa mganga. Ni kweli amezunguka sana kwa waganga. Mume wake alimpa muda wa miezi 2, asipodaka mimba ina maana bebe kilicho chake aende kwao.
Eh?
Abebe kilicho chake. Alimpa miezi 2. Kusema usipodaka mwezi huu mimba uondoke hapa. Huyu akamwambia mume wake, nakuomba basi unipe hata miezi 3 hata 4. Ndio tukawa tumekuja huku, mwezi huo akawa anadaka mimba.
Hebu ongeza kelele kidogo hapo. Ngoja kwanza. Hiyo haijakaa vizuri. Hebu ongeza kelele kidogo. Haleluya. Mpa mwezi mmoja.
Alimpa miezi 2 akasema, yani mwezi huu mimi nimechoka kuishi na wewe, usipodaka mimba naomba uondoke peke yako uende kwenu. Huyu tulipokuwa tunajadiliana mimi kuhusu kuja huku, akasema Maliki, nataka niende hata kwa waganga. Nikasema hapana, usiende kwa waganga. Mimi mtoto nayemuona huyu hapa nilienda kupata kwa Mpanji, hajaja leo.
Yuko wapi mtoto mwenyewe? Leo hajaja.
Ndio.
Ehe.
Nikamwambia twende utapokea. Akasema ni kweli Maliki? Nikasema kweli twende. Alipokuja hapa kweli alifika hapa alidondoka sana mapepo. Ndani ya mwezi huo huo akawa anadaka mimba. Kweli ndoa yake saizi mume wake amerudi, amekuwa na amani. Mimi mwenyewe ananiheshimu kama mama yake.
Eh.
Yaani ananishukuru. Yaani huyu binti kwa mume wake saizi amekuwa kama malkia. Yaani asiseme.
Kwa wewe zangu amekuwa malkia. Unaenda kuwa malkia. Kwa upako wa kinabii. Kwa kinabii. Haleluya. Haleluya. Mwezi mmoja
Miwili.
alikupa miezi miwili.
Ndio.
Umekaa naye miaka mingapi?
Mwaka unaanza ni mwaka wa 4.
Mwaka huu ni mwaka wa 4.
Ndio.
Mimba ya kwanza imetoka na miezi mingapi?
3.
Miezi mitatu.
Ndio.
Mimba ya pili mitatu.
3. Ndio.
Baada ya hapo
Kaanza kuzunguka kwa waganga.
kaanza kuzunguka kwa waganga.
Ndio. Kuzunguka kwa waganga wananiambia mama mkwe mara nyumbani.
Okay.
Niko sielewi. Nikaenda hospitalini wakaniambia nikishika mimba ifika miezi 3 nifanyie operation.
Eh?
Wakaniambia nikidaka mimba nikifikisha miezi 3 nifanyie operation wanishone. Sababu mimi kizazi changu kwamba kina uwezo wa kubeba mimba miezi 3 tu.
Njoo. Hospitali majibu yanasema hivi, kizazi chake kina uwezo wa kubeba mimba miezi 3 tu.
Huu tumetengeneza. Kwa sababu shuhuda zote tumetengeneza, huu nao tumetengeneza. Mume anakuambia sasa, bwana sikiliza, ninakupa miezi miwili, na wewe uko hapa, mimba zime, amani inakwenda kutokea. Ninaomba hii mtoto na mama yake, mtoto atoke akiwa salama na mama awe salama. Kazunguka sana kwa waganga, lakini watoto ambao Mungu amewakusudia walikuwa lazima watoke kwenye mikono na kinywa cha nabii. Na kama Bwana Mungu aishivyo, ninakuombea Bwana afanye kitu katika maisha yako.